Ashukuriwe Mungu kwa kuweza kutufikisha sote, yani mimi na wewe, katika kuiona siku hii ya leo. Jina lake lizidi kuhimidiwa na jina lake lizidi kutukuzwa zaidi na zaidi. Yes, hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana kwa habari za kimichezo bwana. Sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo tena zikiwa zimepimwa na kupimika, basi ni hapa Kamera ya Mwandishi. Lakini hapa utakwenda kuzipata hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Hakikisha tu unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata, tena zikiwa kwa wakati kabisa. Yani pindi tu tunapokuwekea pale, wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Leo kamera yetu mwandishi bwana imeweza kumulika pale kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba yawavutia kasi Power Dynamos ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports Club mnyama kutoka pale Kariakoo yawavutia kasi Power Dynamos ligi ya mabingwa. Habari kamili ni kwamba baada ya kuchoshana nguvu mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa wakiwa ugenini, hesabu za Simba ni kupata ushindi mchezo ujao. Sasa ubao wa uwanja wa Levy Mwanawasa baada ya dakika 90 ulisoma Power Dynamos 2 na Simba Sports Club mnyama mkali mabao mawili. Mabao yote bwana ya Simba Sports yalifungwa na kiungo Clatous Chota Chama, ambapo lile la kuweka usawa alifunga dakika ya 90 muda mfupi kabla ya mpira kugota mwisho. Chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira ama Robertinho wenyewe wanamuita hivyo, wachezaji wa Simba Sports wameanza mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju, na miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Kibu Dennis Kibu D na Willy Osamba Onana, lakini Luis Miquissone na Jean Baleke. Yes, Septemba 26 kikosi cha Simba Sports kilicheza mchezo kirafiki dhidi ya Pan Africa inayoshiriki Championship, ikiwa ni kujiweka fiti kuelekea mchezo wao, na ilipata ushindi wa mabao 4-0. Mchezo ujao dhidi ya Power Dynamos unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Azam Complex Oktoba mosi. Yes, hii ni kamera mwandishi, nasi bwana bila hiana tukaamua kukumulikia taarifa hii kutoka kule Simba Sports, namna gani ambavyo wanawavutia kasi Power Dynamos. Kama unavyojua bwana, ama kama ulikuwa unanisikiliza kwa makini na kunitegea sikio lako kwa makini, nimeweza kukumbusha kwamba pale Levy Mwanawasa ambao ndio uwanja wa Zambia ambao Simba Sports ilikwenda kuumana na Power Dynamos pale bwana, uwanja ulikataa kabisa nyavu kuweza kupishana. Hatimaye nyavu zilikuwa sawa sawia kwa magoli yote kuwa sawa, kwamba Simba magoli 2, lakini Power Dynamos nao wakapata magoli 2. Na kama uliangalia ule mchezo ulikuwa ni patashika nguo kuchanika, na hatimaye kuna watu walikuwa mioyo yao unaweza kusema ilishavunjika kwa sababu walishakuwa wametanguliwa. Simba walikuwa wametanguliwa, wengine walishakata tamaa wakasema hehe, kibarua kimeota nyasi. Lakini kunako dakika ya 90 mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama, mpira wa mwisho kabisa, naye akaona isiwe kesi, asifanye makosa, akamalizia kwa kuweza kufunga goli zuri, goli safi. Sasa kibarua kinahamia hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Je, Simba Sports itatoka? Lakini ni kwenda kuipa support wewe kama mshabiki wa Simba Sports na mwanakabumbu, basi tokea pale Azam Complex siku ya tarehe mosi, yani siku ya tarehe 1 mwezi wa 10, basi kuweza kushuhudia kimbunge hicho kikipigwa Power Dynamos dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni kamera mwandishi, nasi tumeweza kumulikia jambo hilo. Sasa kwa habari kele kele za kimichezo, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kuifuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.